Wekundu wa Msimbazi Simba ametaja bajeti yao, bajeti B21, B25. Hii inaashiria nini kwenye msimu huu?
Kwanza bajeti ya msimu 2023/24 ilikuwa ni bajeti ambayo wao walitamani kufikisha bilioni 25 na tumeona wamepata deficit pungufu. Kuna watu wanaweza kusema hasara, lakini wao wanaita deficit ambayo pia Yanga walipata bilioni 1 msimu uliopita. Mimi siwezi kusema Simba bila kuwagusa Young Africans kutokana na bajeti zao. Bilioni 22 msimu uliopita kwa Yanga, lakini kwa msimu huu ambao umemalizika kwa maana 23/24 Simba bilioni 25 ambapo wao walipata hiyo deficit ya bilioni 3. Na wameelezea kwamba hiyo deficit walioipata kwa maana pungufu ni kwamba walitamani kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini hawakufanikiwa kufika kwenye kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na wadhamini baadhi pia walishindwa kufanikiwa kuwapata kutokana na mipango yao waliokuwa nayo. Kwa hiyo kukosa wadhamini na pia kushindwa kufika kwenye michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa Afrika, Simba walipata hiyo deficit au pungufu ya bilioni 3 kwa maana wakiwa wameenda na bilioni 22 kwa msimu uliokwisha. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni kitu kizuri kuona kwamba timu zetu sasa zinapanda kwenye masuala mazima ya budget, kwa sababu zamani haya mambo ulikuwa tuyashuhudii kuona timu inafika hadi bilioni 20, bilioni 22, bilioni 25 katika bajeti zao, ni vitu ambavyo vilikuwa vigumu kuona kwamba sasa ligi imepanda, ubora umekuwa mkubwa sana, wachezaji wa kimataifa wameongeza value na thamani kubwa sana. Kwangu mimi nawapongeza, of course Simba wamekuwa waanzilishi pia. Watu wanaweza wakanunukuu, lakini waelewe kwamba nimejaribu kufuatilia, kufanya research. Simba amekuwa wa kwanza kuanzisha budget kubwa zaidi katika masuala mazima kuendesha klabu yao. Sawa, vilabu vingine vinakuja, lakini kwa nini Simba walikuwa wa kwanza? Ili watu waelewe ni kwamba kwa sababu Simba wao wamekuwa wakishiriki michuano hii wakienda mara tano ligi ya mabingwa, lakini wakifika hatua robo finali. Kufika hatua robo finali kwenda hatua ya makundi hadi robo, kuna fedha inaongezeka pale, unapata wadhamini wengi zaidi. Kwa hiyo namna ambavyo walikuwa wamechachuka kwenye michuano ya kimataifa, pia bajeti yao ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo wanaendelea kuprogress katika eneo hilo, lazima tuwapongeze kwa sababu wanaleta wachezaji wakubwa, kambi na mambo kama hayo yote, tumesikia gharama ambazo zinatumika. Kwa hiyo lazima niwapongeze kwa hiki ambacho wanakifanya. Utofauti sasa ni kwamba wameanza ushindani. Unajua zamani ilikuwa ukisikia Yanga bajeti yao ni kiasi fulani, ukaja ukasikia Simba nao bajeti yao kiasi fulani, unaweza ukasema kwamba hawa watu wanashindana. Inawezekana Yanga wao labda wanasema hivi ili kujihype, kujibrand na mambo kama hayo, lakini Simba anasema hivi ili kujibrand, kujitangaza. Lakini mwisho wa siku ukikaa mezani huwezi ukaona watu wanajisifu wakati kuna mamlaka zinafuatilia, mamlaka ya fedha, TRA, watu wanalipa kodi. Wewe unasema kwamba bilioni 25, alafu kule watu wakiangalia namna ambavyo unatumia pesa zako sio, huwezi ukajitangaza wakati hautumii hizo pesa. So to me naona ni halali kabisa kile ambacho anakitumia, na bado bajeti ni ndogo sana.
B25 umeiona kwenye kikosi?
B25 kwa msimu uliopita kwa kikosi unaweza ukasema ni kwa matumizi yamekuwa makubwa zaidi kutokana na kikosi. Yaani matumizi yamekuwa makubwa ukilinganisha na kikosi ambacho alikuwa nacho kwa msimu uliopita. Kwa hiyo hapo nako Simba kuna namna inabidi waje wachakate zaidi, tufahamu hizo zilitumika vipi, kwa sababu ukiniambia usajili msimu uliopita uliofanyika kwa haraka haraka nitakwambia ni Pa Omar Jobe ambaye yeye tena aliingia dirisha dogo, Fred Michael Koublan funga funga, sijui unanielewa vizuri. Nani mwingine ukijaribu kuangalia, nikumbusheni waandishi.
Kweli.
Fred nimemtaja, na nani mwingine alioingia? Nani kwa msimu uliopita?
Bakar Sarr.
Babacar Sarr eh? Na nani tena mwingine nikumbusheni, kwa sababu najaribu kulinganisha namna ambavyo matumizi ya sajili zilizofanyika. Usajili unawezekana fedha ndogo sana zilitumika kwenye sajili msimu huu, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wengi walikuwa hawana timu. Mtu kama Pa Omar Jobe amecheza Kazakhstan, yule Mgambia, ukiangalia sio ligi ya ushindani, wamemwokota tu, ingawa anasema kwamba alisajiliwa kwa pesa ndefu, lakini pia Fred alienda kuvunja mkataba. So ukiangalia haraka haraka huwezi kuona namna ambavyo mambo alikuwa, lakini walimrejesha pia Luis Miquissone. Nakumbuka gharama ilikuwa kubwa kwa Luis Jose Miquissone. Niliambiwa zaidi ya milioni 500 hadi milioni 600, sio? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia haifiki katika matumizi. Yaani unaweza kusema matumizi yalikuwa makubwa zaidi ya wachezaji ambao wamewasajili. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inabidi wachakate zaidi tuweze kuelewa hilo. Msimu huu ukiniambia Simba labda wanatumia bajeti kiasi fulani, naweza nikakuelewa kwa sajili ambazo wamezifanya, kwa sababu mpaka sasa usajili ambao wamefanya unaweza ukavutia na ukakuonyesha kwamba yes, wachezaji waliosajiliwa kweli wana mwanga na wanaweza wakawasupport wakawafikisha mbali. Ni kwa msimu uliopita Kwa kweli hawakuwa na usajili mzuri, wao wenyewe wanakiri hilo. Matumizi ndio yalikuwa mengi zaidi, kulipana mishahara, sijui matengenezo ya magari, sijui IT. Lakini kingine ambacho mimi nataka kufahamu, kuna baadhi ya vitu wao hawaviweki wazi. Mfano Simba wana mitandao yao ya kijamii, wana YouTube channel yao, wana app. Mbona hawatuambii kwenye app wamepata kiasi gani cha fedha? Au nyewe mmeshawahi kusikia hiyo? Sawa, mimi natamani kusikia kwamba kwenye app wamekusanya kiasi gani, kwa sababu kipindi cha usajili Simba walikuwa wanapiga promo kubwa sana kwamba twende kwenye app yetu utapata usajili, na walikuwa na majina ya wachezaji wanatishia pale, lakini mwisho wa siku hatuambiwi app wamepata kiasi gani, hatuambiwi kwenye YouTube channel wamepata kiasi gani, hatuambiwi kwenye hiyo mitandao, kwenye hizo platform ambazo wao wanazo. Kwa hiyo unaweza ukawa unasema wadhamini umepata wadhamini kiasi fulani, get collection hivi, lakini je, haya mapato ambayo ni direct kabisa unapata kupitia kwenye vyanzo vyao, lini watakuja kutuambia kwamba wanapata kiasi fulani, ili kwa motivate pia mashabiki waendelee kulipia zaidi hizo app zao, lakini pia waendelee kusubscribe channel zao, kwa sababu hawatuambia, waweke wazi hiyo, sio wao tu, wote pande zote mbili waweke wazi kwamba kuna app wanapata kiasi fulani, kuna YouTube wanapata kiasi fulani.
Kuna baadhi ya sehemu wamefanya marekebisho, hiyo haitoleta kelele tena kama ilivyoleta kelele kipindi cha walipokosa tournament.
Kwenye katiba nimeona leo mashabiki na wanachama wa Simba wametoka wakiwa na furaha mara baada ya kupitisha mapendekezo yale kwenye katiba yao ambayo hiyo wanataka moja kwa moja ndo mchakato wa mabadiliko uweze kukamilika. Na leo Mohamed Dewji ambaye ndo mwenyekiti wa klabu hiyo na mwekezaji amefika akaweka wazi kwamba kuna mipango mikubwa sana inakuja ya Simba, miundombinu ambayo ya kisasa inakutengenezwa kwa maana uwanja wa kisasa, lakini pia viwanja vingine vya mazoezi, kuna gym, kuna swimming pool, kuna kila kitu. Lakini akasema haya yote yatafanikiwa mara baada ya kukamilisha ule mchakato. Lakini mara baada ya sasa ya kuanza kuchakata kuona kwamba ile katiba vitu gani ambavyo vimewekwa ndani, ndo akaibuka mzee wangu pia nimeona akaweza kutoa komenti yake pale na ikapitishwa. Lakini mwisho wa siku kile ambacho kinafanyika kwa Simba naona ni kitu kizuri, kwa sababu leo watu wameondoka wakiwa na tabasamu, kwa maana mchakato unaenda kukamilika. Niliona Mohamed Dewji Mo kuna kipindi aliwahi kufanyiwa mahojiano na ndugu yangu Saleh, akasema atawataja wale ambao wanakwamisha mchakato wa mabadiliko. Wamekaa muda mrefu wakisubiria mabadiliko yafanyike, lakini watu wanachelewesha. Lakini kwa sasa wamekubaliana leo kiroho safi kabisa. Umeona baadhi ya taratibu zimefanyika na mchakato unaenda kukamilika hivi karibuni. Na yeye anafurahi, furaha yake ni kwamba kuona win-win situation. Huwezi ukawa unatoa pesa alafu hauoni hizo pesa unaenda kuzirudisha vipi, hauoni unapata mafanikio gani. Ukiachana na kupata labda hiyo mileage kwamba wewe ni mwenyekiti na mwekezaji wa Simba, lakini kipi ambacho cha ziada unakipata, una earn kitu gani ndani ya Simba? Kwa hiyo anapokuwa mwekezaji 100% anafahamika na mchakato unamtambua, kwa maana kwamba tayari klabu inaendeshwa kimabadiliko, ndipo ambapo unaweza ukaona either klabu ipande au klabu ishuke. Hapo ndiko ambako tutajua. Wanasema mpe mtoto wako mchawi akulelee. Sasa Mo atakabidhiwa sasa mtoto amlee, tuone ataweza kufikisha Simba kwenye hiyo nchi ya ahadi, kwa sababu mara nyingi amekuwa akisema shabaha yake ni kufika fainali na kuchukua ubingwa wa Afrika. Lakini unawezaje kuchukua ubingwa wa Afrika kama bajeti yako haifikii hata theluthi ya hivyo vilabu ambavyo mara kadhaa ndio wao wamekuwa wakidominate wakichukua hiyo? Mfano National Ahly leo mchezaji mmoja tu wa National Ahly ndio bajeti ya Simba ambayo imepitishwa, umeisikia pale. Yaani mchezaji mmoja wa Ahly ambaye anaweza akawa ana labda mshahara, signing fee na kila kitu, ndo bajeti ile pale. Kwa ili uweze kushindana nao lazima ukubali gharama. Gharama hiyo unakubali vipi? Lazima mchakato ukamilike. Mchakato ukamilike, lazima ukubali kuingiza wahisani tofauti tofauti wa ndani na wa nje ya nchi. Lakini pia uwe na facilities za kwako za kuweza kuendesha club. Lazima uwe na uwanja wa kwako kama ambavyo wanafanya sasa KMC, ingawa na uwanja mdogo lakini wanaingiza pesa. Kwa hiyo vitu ambavyo vitakuingizia pesa lazima iwe ni miundombinu, watu waje weke kambi kwako. Sio unakimbia kwenda kufanya camping kule Ismailia, kule Misri, sio unaenda kufanya camp sio wapi, Morocco sio wapi, wakati hapa nyumbani unaweza ukatengeneza camping yako kama ambavyo anasema. Akifanya hivyo na maana atakuwa amepunguza gharama ya kwenda kufanya camping nje ya nchi. Gharama ni kubwa kusafiri ndege kwenda na kurudi, vyakula na mambo kama hayo, sijui unaelewa. Lakini unapokuwa na kambi bora hapa hapa nyumbani itakuwa inapunguza hiyo gharama, lakini pia timu zingine zitakuja kuweka kambi hapa kwa sababu kuna conducive environment, watu wanapenda mpira, sio? Na unaweza ukaingiza pesa nyingi sana kupitia uwekezaji ambao wanaenda kufanya. Kwa hiyo
Tuje kwenye mkutano huu. Mkutano umetamatika. Huu mkutano utaongeza chachu kiasi gani kuelekea mechi ambayo inayofuata, mechi ya tarehe 19?
mkutano hauhusiani na mechi. Game plan ya mechi tofauti kabisa na mkutano.
Game plan ya mechi hiyo inamalizwa na makocha pande zote mbili, mbinu ndio zinaenda kuamua. Na awamu hii hatujamwona Manzoki hapa kwenye mkutano. Manzoki, kwa maana watu wamekuja sasa, wameelewa kwamba mchezaji fulani akiletwa sehemu fulani hawezi kaenda kuinua morali ya kufanya vizuri kwenye msimu, kwa sababu alimleta Manzoki wakala 5, wakala 2, kwa maana wakala 7, sio? Lakini awamu hii wameleta wachezaji kweli kweli. Mimi nilitegemea labda Mpanzu angekuja kusalimia watu, Elie Mpanzu kibisa wala, kwa sababu ndio mchezaji top kweli kweli, msajili bora sana kwa Simba msimu huu, lakini hawajamleta hapa. Kwa nini? Wako serious sasa. Watu wamerudi kazini, watu wamerejesha mapanga, watu wamepeleka mpira kati, kwa sababu Mo before yeye hakuwa mwenyekiti, alikuwa tu rais wa heshima, lakini timu ikawa kama inamuelemea, try again, ikabidi leo arudi. Sasa amerudi, unaona sajili alizofanya. Leo tumesikia kwamba kuna bilioni 7 ameshazitoa kwa ajili ya usajili, kitu ambacho huko nyuma alikuwa anatoa bilioni 3, bilioni 2. Awamu hii ameingia miguu yote, kwa maana kwamba akiambiwa anamtaka Elie Mpanzu, ameenda kufanya majaribio KRC Genk ya Ubelgiji, anaingia mfukoni, afinye hela pesa mfukoni. Zamani wallet yake ndio hii hapa bwana Mo, zamani hiyo alikuwa anaingia hivi, analamba mkono, alafu anaangalia, anatoa. Yani alikuwa anafinyia hela kwenye wallet, kwa maana kwamba kiwango alichokuwa anakitoa ni kidogo. Awamu hii mzigo unatoka. Kwanza anawaamini watu wake, ndio maana amemrejesha Crescentius Magori kwenye kamati ya usajili, amerudisha watu wake wote, amemrudisha pale, unamwona Try Again bado ndo mjumbe, wale ndo mamafia katika masuala mazima ya kusajili.
Amerudi tena.
Na habari zilizopo, hata Elie Mpanzu ushawishi mkubwa ulikuwa ni wa Try Again, lakini Mo yeye alikuwa anaidhinisha kutoa pesa. Kwa hiyo anaye watu wake ambao anawasimamia. Kwa hiyo unapozungumza hivi kwa sasa ni kwamba Simba amefanya usajili mkubwa msimu huu, hawajakosea kwenye usajili tofauti na misimu yote. Unatoa wachezaji wawili Chama na Miquissone, unaleta rundo wachezaji 8. Awamu hii wameleta wachezaji wenye quality. Kwenye dabi Yanga wasije wakafikiria kwamba hii ni mechi ambayo inaweza ikawa mchekea na wakaingiza timu wakiwa na matokeo yao mfukoni, wakafikiria game plan ya mechi dhidi ya Coastal Union Mangush ndio ikawa game plan ambayo itaenda kukutana nao tarehe 19. Brother, itakuwa ni mechi ngumu na nzito, na dabi inaweza ikawa tamu kuliko dabi zote ambazo tumewahi kushuhudia. Kwa nini? Simba wamejitafuta, unajua, wana kikosi cha wachezaji ambao wanapambana kweli kweli, wanamwaga jasho, lakini pia wana wachezaji ambao wao wenyewe wanataka kutengeneza mark, kwa maana majina yao, kuweka legacy ndani ya Simba, kutoka katika nafasi ya tatu kwenda kwenye nafasi ya kwanza ya ligi kuu, lakini pia kwenda kwenye michuano mikubwa kama hii kombe la shirikisho, kufika hata fainali wanaweza, wao kwenye pot namba 1 ambako kule kina Zamalek wanaenda kukutana kule labda na kina wale kina Mimosas na kina Almasi, lakini ukiangalia unawaona Simba msimu huu ana kikosi kizuri. Kwa hiyo Yanga ajishikilie tena ile mechi aende akiwa ameshiba kweli kweli, kwa sababu anakutana na vijana ambao wana damu changa, vijana ambao wao wenyewe wamechachuka. Kama walicheza ile dabi, nakumbuka ngao waliwapa Yanga game tough namna ile. Sijawahi kuona wachezaji wa Yanga kama Yokwasi anakaa chini anaomba maji dakika za jioni, yani amechoka kweli kweli, yani ametota. Unaelewa? Ni kama wale wachezaji wa Marumo Gallants. Kwa nini? Kwa sababu watoto walikuwa wanautaka. Sasa leo timu imeshajitafuta, imejipata. Unafikiria itakuwa ni dabi ya namna gani? Kwa hiyo itakuwa ni dabi nzuri kutokana na game plan za makocha pande zote mbili. Yanga wasitegemee mteremko, naamini ya kwamba ni dabi ambayo watashangaa. Yaani watu wanaweza wakashangaa ile dabi. Unaweza ukashangaa tembo akashushwa kutoka juu ya mti. Tembo akae juu lakini anaweza akashushwa kutoka juu ya mti. Kwa hiyo ni dabi nzuri ambayo mimi naitaraji sana kwa hamu zote kuitazama.
Okay, shukrani.
Asante sana.